Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview. Muda mchache ujao Nay wa Mitego ametoka BASATA. Hii ni mara ya tatu ndani ya mwezi huu kuitwa na ni mara ya sita ndani ya mwaka huu 2018. Mengi mengi ni kuhusu muziki wake na kitu ambacho amekifanya. Nay wa Mitego, leo kikao kilikuwa kizito ndani ya masaa matatu kwenye kikao. Nini zaidi kumezungumza?
Tulikuwa tunajadili wimbo Alisema. Nafikiri BASATA tunasema ni walezi wetu, eh? Hapa ni home. Kwa mfano mimi, yani mimi ndio mzaliwa hapa. Tumejadili zaidi kuhusu Alisema. Nimesema sitaki kuwa mzungumzaji sana. Bahati nzuri nimesema Tuma wapo. Tuma walikuwepo mwanzo mpaka mwisho. Ni chama cha wasanii ambacho kila mtu anakijua. Tumejadili, kuna sehemu tumefikia. Kama kutakuwa kuna lolote, nafikiri taarifa zitatoka. Taarifa zitatoka na watu watajua nini kinaendelea kuhusu wimbo wa Alisema.
Lakini Nay, leo katibu mkuu akuwepo Godfrey Ngereza na kulikuwa na viongozi wengine, lakini kikao cha leo tumeshuhudia baadhi ya wasanii wakiweza kushiriki, uongozi wa wasanii wa chama cha wasanii. Hichi kikao kilikuwa ni kukuonya wewe, kukutengeneza kwenye muonekano tofauti, ama ilikuwa ni kikao cha namna gani?
Nadhani kilikuwa ni kikao cha kuelimishana, kuwekana sawa, na kujua baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua wasanii maybe wote. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunajadili kuhusiana na wimbo wa Alisema. Kwa kile ambacho walikuwa wanataka kujua zaidi, hapa vipi, hapa kipi, nini kiko sawa, nini kiko sawa. Nafikiri mimi sitaki kuwa mwongeaji zaidi.
Urais umemgusa labda Magufuli pamoja na serikali yake, nini zaidi?
No.
Kwa sababu mwisho ngoja.
No. Waulize Tuma. Tuma wanajua zaidi. Mimi sitaki kuwa mwongeaji zaidi.
Lakini unahisi hii style ambayo inaendana nayo ni mziki wako ndo tutegemee tena Nay kumuona na hizi harakati tena, kwa sababu mwisho wa siku unakatisha tamaa, unafanya mziki kwa muda mrefu lakini maisha yamekuwa ndo haya.
Kusema kweli kabisa, for this time sitaki kuongea chochote. Yaani sitaki kuwa mwongeaji, but niseme tu asante kwa wanaopenda mziki wangu. Asante kwa wanao support ninachokifanya, waendelee kunisupport.
Alisema haijafungiwa.
Alisema haijafungiwa.
Lakini kuna dalili zote za kufungiwa mpaka sasa hivi.
I don't know, sijui.
Wimbo haukukaguliwa.
Sijui chochote.
Wimbo haukukaguliwa
Kwa kauli, ngoja niongee kitu kimoja. Mimi niwaambie ni kitu. Kama mnataka habari nzuri kiurefu, kiundani, Tuma wapo. Brighton na Star Thomas wale pale ni viongozi wa Tuma. Mnaweza mkawauliza wao wakaongea zaidi.